لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Shura ya Maimamu Tanzania, Baraza la Eid el Adha inawaalika Waislamu wote katika baraza la Eid el Adha. Baraza litafanyika siku ya Eid Mosi mwaka 1448 Hijiria, 2023 Miladia, jijini Dar es Salaam. Katika baraza hilo ambalo litahudhuriwa na viongozi kutoka Tanzania bara na visiwani, Shura ya Maimamu itatoa waraka muhimu wenye maslahi makubwa kwa umma. Baraza litaanza saa 8 mchana hadi saa 12 jioni katika ukumbi wa Jamarat uliopo katika msikiti wa Ijumaa Gongo la Mboto mwisho. Tafadhali hamasisha na wengine wahudhurie kwa wingi. Wallahu waliyu tawfiq.
Jambo ambalo limenisimamisha ni kuweza kuwaondoa wanachama wa Chadema fikra, baadhi yao, sio wote, wengine wako vizuri sana, wale wenye fikra mgando. Tuache kufata kwa sababu huyu ni kiongozi, tuache kufata kwa sababu huyu ni mtu fulani. Nyinyi mmekuwa mkipigana ama mkipiga kelele kuhusu Dr. Samia. Leo hii tukiangalia nchi, ukienda kwa wananchi, nchi imetulia, nchi haina tabu. Mimi nataka kuongea na ndugu yangu Aikael Mbowe leo kuhusu nafasi yako ya uongozi. Wafuasi wa Chadema, fateni hichi ninachotaka kukisema leo. Kama nyinyi mmekuwa mkipiga kelele kuhusu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, basi naombeni na nyie mpige kelele kuhusu mwenyekiti wenu vile vile. Ni kitu ambacho si sahihi, ni kitu ambacho hakiendi sawa. Tokea mwaka 1992 unakuwaje kiongozi mpaka hii leo? Chadema tunakuwa na imani ndogo kwenu kwa sababu hizi. Tunakuwa na imani ndogo kwa sababu zifuatazo. Tunakuwa na imani ndogo kwa sababu hizi: kimwenyekiti wenu toka aingie kwenye madaraka hajawaipo kuiachia nafasi mpaka hii leo, bado ni mwenyekiti. Je, akija kushika hatamu ya urais itakuwaje? Ambapo atasema leo nakuja kugombea nafasi ya mwenyekiti, nafasi ya urais katika nchi, itakuwaje? Itakuwa ni athari moja kubwa sana, kwa sababu chama hiki kilichopo kimejiwekea misingi miaka mitano mitano. Sijajua sera ya ACT, sijajua sera ya nani CUF, sijajua sera ya Chauma, sijajua sera ya NCCR Mageuzi. Lakini sera ya Chadema nina wasiwasi nayo. Kama mwenyekiti wa chama husika yuko toka mwaka 1992, unategemea kishika nchi atakubali kung'oka? Napaswa tafakari na ujiulize. Tunataka turudi kule nyuma kwenye ukoloni? Hapana. Lengo ni kuijenga Tanzania pamoja. Nyinyi mnaomsema Rais Samia Suluhu Hassan kwa rais huyu anauza bandari, rais huyu anafanya hiki, kwa sababu najua sasa hivi hakuna ajenda ya kuzungumzwa. Limezungumzwa swala bandari kwa sababu kwa akili yangu ndogo niliyokuwa nayo, watu maka niambia na akili ndogo, basi kwa akili yangu hiyo ndogo ndio nayo. Sasa hivi ulikuwa ni wakati wa kupigia kelele maendeleo ya taifa, taifa liwe na maendeleo. Yaani Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya jitihada za kuhakikisha Tanzania inapata maendeleo. Upinzani mnafanya jitihada za kuhakikisha mnapinga maendeleo. Tungekuwa tuko chini kimaendeleo, wangesema rais hataki maendeleo kwenye nchi yetu. Leo rais anapambana kuhusu maendeleo, nyinyi mnapinga maendeleo. Tuelewe nini? Mimi najua sio Chadema, ni fikra za watu, ni fikra za mwenyekiti wao. Na baadhi nimemsikia jana akipenda anazungumza huko Marekani, nilikuwa namfuatilia kwenye mtandao, bado ana ajenda yake ya bandari, bado ana ajenda yake ya ubaguzi. Hapana, nchi haiendi hivyo, na utaratibu wa nchi hauko hivyo. Kwanza, ili tukiamini chama cha Chadema kwanza, kwa sababu mnasema CCM sijui maneno kibao mnaipatia CCM, sawa? Ili tuiamini, tukiamini chama cha Chadema, ACT sina wasiwasi nao kwa sababu wana makamu wa rais kule Zanzibar. Ushanifahamu eh? Haya. CUF hatuna wasiwasi nao, walikuwa na makamu wa rais vile vile ambaye ni marehemu Maalim Seif, japokuwa baadaye alitoka kaja ACT. Sasa Chadema inanipa wasiwasi. Mwenyekiti wake wa chama mwenyewe tokea mimi nazaliwa, tumepishana miezi tu, tokea mimi nazaliwa, inawezekana yani uongozi wako umekuwa mkubwa kushinda hata mimi. Hii inatutengenezea picha gani? Picha inatutengenezea kwa mwenyekiti huyu akija kushika hatamu, akija kushika nafasi, Bado tutakuwa na hali ngumu. Tujifunze hata mataifa ya wenzetu. Tujifunze Marekani, tujifunze Uingereza, eh? Kwa sababu si ndio mataifa ambayo mnataka kuyafuata. Mataifa ya Kiarabu hamtaki kuyafuata. Unaona? Kwa sababu mnasema mabepari, kwa sababu ndo issue ya make nasikia kwenye mitandao. Jamani, haya maneno unazungumza nasikia kwenye mitandao, hususan kwenye space inayoongozwa na mwanadada Maria Sarungi. Kampeni waliosimamia huko, hatutaki Mwarabu aje wekeze kwenye nchi yetu. Ndio kampeni ambayo wameisimamia. Wanasema watakuja kutuletea nini? Watakuja kutuletea ukoloni. Hilo sio lengo katika taifa letu, sio lengo. Kwani waambie, mnapaswa kujitafakari. Kuanzia mwenyekiti wa Chadema, unapaswa kujitafakari ni namna gani unakwenda, ni namna gani unataka kuja kuwa kiongozi fulani. Unapaswa kwanza ubadilishe mfumo wa chama chako. Badilisha mfumo wa chama chako, alafu baadaye sasa unapokuja kutaka kuja kugombea, tutakuelewa unataka nini. Kwa hiyo cha kukwambia kwamba pamoja na kampeni zako unazoziendesha za kuipinga sakata la bandari, pamoja na kampeni zako za kuendesha za kumkashfu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi hatutorudi nyuma. Tutaendelea kumtetea mama huyu, tutaendelea kumlilia na tutaendelea kumuombea usiku na mchana. Na mimi nimekuwa nikiongoza dua mbalimbali na marafiki zangu wengine walikuwa wakiongoza dua katika makanisa, na mimi nimekuwa nikiongoza dua katika misikiti. Lengo ni kumuombea Dr. Samia Suluhu Hassan aweze kusimama, aweze kuwa na nguvu, aweze kuwa jasiri. Watu kama nyinyi msimtishe wala asiwe na wasiwasi na nyinyi kabisa. Hamtutishi kwa maneno ya hovyo. Nikija kwa ndugu yangu kaka yangu Tundu Lissu, una maneno ya hovyo, unamsemea vibaya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Naomba simamisha mara moja mdomo wako. Nimesimama hapa lengo la kukuelimisha, najaribu kukuelimisha, eti watu wananiona mimi, wewe una uwezo kuliko mimi zaidi. Tundu Lissu, uwezo tunafanana. Kuwa na elimu, kusoma mpaka kuwa na PhD. Ungekuwa unaitumia vizuri elimu yako, ungeichangia taifa katika kutoa mawazo ya kujenga taifa letu, lakini sio kutoa mawazo ya kupinga yanayofanywa na rais. Mnasema mimi nimehongwa. Haina shida, basi nimehongwa. Nitafutie nani sasa kanionga ili nizungumze haya? Mimi ni Mtanzania mzalendo, lazima nipambanie nchi yangu. Sina fikra mgando. Wewe unayepinga unapaswa ujiulize, akili yako iko sahihi? Wewe unayepinga sakata la bandari, pale tulikuwa tunapigwa, tulikuwa tunaumizwa. Makinikia ilikuwa inapita wapi? Niwaulize kwanza. Mlikuwa haya makinikia. Makinikia ilikuwa inapita wapi? Kama sio bandari hiyo hiyo. Kulikuwa na, jiulizeni tu, makinikia. Tunakuja hapa, magendo alikuwa anapita wapi? Mnasema bandari panapigwa, bandarini huko kunaliwa kila siku, watu hawajibishwi. Haya, leo hii anataka kupatikana mwekezaji atengeneze mikakati, kwa sababu leo ni mfanyabiashara. Atakapokuja akahakikisha mizigo inaingia kwa wakati, atahakikisha mizigo fulani na mizigo fulani imetoka, kwa sababu lazima iskaniwe, lazima iwe iskaniwe, ijulikane. Turudi nyuma. Daktari marehemu Dr. John Pombe Magufuli alifanya ziara ya kwenda TPA. Mlikitokea nini? Mnakijua? Alikwenda kauliza, nyinyi mnasema hapa mnaskani, mnachokiskani kiko wapi?